To sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us.
You came from heaven to earth
To show the way
from the earth.
Jehova, asante kwa ajili ya siku hii ajabu uliyoifanya na kanisa lako ambalo umetuita tuingie katika nyumba hii katika wito huu mkuu. Utubariki sasa tunapolisikia neno lako. Utubarikie Mungu Mwenyezi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana praise team. Naomba ufungue neno la Mungu pamoja nami katika kitabu cha Malaki mlango ule wa 3 mstari wa 7 mpaka wa 12. Malaki mlango wa 3 mstari wa 7 mpaka wa 12. Kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 7 mpaka wa 12. Na baadaye nitasoma pia katika kitabu cha Mwanzo. Lakini sasa naomba kusoma Malaki mlango wa 3 mstari wa 7 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema hivi, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Na hapa ni alaye, yaani hana jina lakini anaitwa alaye. Nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Naomba usome pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 15. Mwanzo mlango wa 15. Mwanzo mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 16.
Ndio maana niliomba uketi ili usome vizuri. Hili ni darasa, na niliwaomba mje na diary na Biblia na noti hizo mnazoniambia, sijui iPad, sijui kitu gani, haya vyote mwe navyo. Andiko la pili, Mwanzo mlango wa 15 mstari wa 16 mpaka wa mstari wa kwanza mpaka wa 16. Na mimi nawatangulia kusoma tena kwa jina la Yesu. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyo Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, una mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia Ibrahimu likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hilo kuwa ni haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, ee Bwana Mungu, nitapataje kujua kwamba nitairithi? Nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akapasua vipande viwili, akaviweka kila kimoja kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Hata tai walipotua juu ya mzoga wa sadaka, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikisha wale watu, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakapotumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba yako, kwa baba zako kwa amani. Utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuwa likichwa na likawa giza, tazama tanuru ya moshi mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Naomba tena nisome katika kitabu cha Mwanzo huo mlango wa 22 mstari wa 15 na wa 18. Ni andiko la mwisho. Manake hatusomi Biblia sana tukiwa nyumbani, ngoja tusomeage hapa hapa. Tumalizaniage hapa hapa. Mwanzo mlango wa 22 mstari wa 15 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema hivi. Mwanzo 22:15 mpaka 18. Neno la Mungu linasema hivi. Malaika wa Bwana akamuita Abrahamu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia. Kama Biblia hiyo ni ya kwako, ningetamani sana unisaidie kupiga mstari. Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Ni kiapo cha Mungu. Kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia. Hasa hilo neno hukunizuilia, mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha. Uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Uzao wako utamiliki mlango wa adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa sababu umeitii sauti yangu. Amen. Mabibi na mabwana, watu wa Mungu, katika ibada hii tuna mfululizo wa Jumapili hii ya leo na Jumapili ijayo katika kufundisha mafundisho maalum ya msingi ya kutufungua katika maisha yetu. Ninafundisha juu ya somo linalosema kutoa zaka kamili. Sizungumzii juu ya zaka tu.
Biblia inasema katika kitabu cha Malaki, leteni zaka kamili. Na nachokiangalia pale mimi ni neno kamili. Nitafundisha changamoto ambazo unakutana nazo katika kutoa zaka kamili, na ni kwa nini shetani amezuia hilo neno kamili, na Mungu anazungumza juu ya neno kamili. Leteni zaka kamili. Sina wasiwasi. Tunapozungumza zaka, tunazungumza juu ya sadaka ya fungu la kumi. Na sadaka ya fungu la kumi, hata Jumapili ile niliyowakaribishwa hapa tulitoa. Na sadaka ya fungu la kumi si kwamba tumeanza kutoa leo, tulishatoa miaka na miaka na miaka na miaka. Lakini nataka nizungumze kidogo juu ya kitu kinachoitwa kamili. Na Mungu ni Mungu aliye mtakatifu. Na principle ya hilo neno kamili. Na hapa nazungumza juu ya Mungu anaposema leteni zaka kamili, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sintafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka za Mungu, hata pasiwe na mahali, hata pasiwe na nafasi ya mahali katika maisha ya kwako. Lakini neno kamili. Na kama kuna kitu ambacho shetani anapambana nacho katika maisha yako, utatoa sadaka ya fungu la kumi, hata bahasha tutakugaia, utapokea, utatoa, lakini hata kuruhusu kutoa kamili. Na haina tofauti na ule uasi wa Sauli alipoambiwa nenda kateketeze vyovyote utakavyovikuta katika nchi ile ya Kanaani. Akaenda akachukua baadhi ya vitu akavishikilia, akasema hivi nimeviweka wakfu kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya uasi. Na hapa anasema mmeniibia zaka zangu, mmeniibia na dhabihu. Na wapendwa, nataka niseme hivi kabla kabisa sijaendelea, nataka niseme hivi ya kwamba katika usharika wa Kijitonyama tunapoanza masomo ya kufunguliwa, tunazungumza juu ya mental liberation, ukombozi wa kifikra, kwa sababu umaskini wetu haupo katika kitu kingine, umaskini wetu upo katika vichwa vyetu. Kukwama, shida, mahangaiko, msongo wa mawazo ni mambo ambayo tunakutana nayo katika maisha. Na Mungu yule aliyenituma kwa zamu hii kuwepo katika usharika huu wa Kijitonyama, na ninaanza katika miezi hii ya mwanzoni kabisa kusema Mungu amenituma kwa ajili ya maisha ya watu ambao wako tayari kusikia ujumbe wa neno la Mungu na kuutendea kazi. Na hapa ninatamani sana kadiri iwezekanavyo, kwa maombi, kwa kufunga, kwa kulia, kwa machozi mengi, kwa gharama yoyote ile ambayo itafanyika. Na ndio maana unaona tukifanya na marekebisho ya ibada pamoja na marekebisho ya ujenzi, kuweka feni, tunategemea kuweka na mahema nje, tunategemea kutengeneza vyoo, tunategemeza kila kitu ili kusababisha mtu anayekuja kanisani aabudu, lakini sio hivyo, aondoke akiwa na majibu ya maswali magumu katika maisha yake. Kama mnapenda kumpigia Mungu, mpigieni makofi ya shangwe, haleluya. Lakini tunataka tumeongeza na muda wa ibada nyingi ili kufika mahali pa watu kufunguliwa. Biblia inasema hivi, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Unaweza ukafanyiwa deliverance, ukapakwa mafuta ya alizeti yakaisha, ukapakwa oili chafu isitoe kutu, ukapakwa mpaka mafuta ya kitimoto. Lakini problem ni ufahamu wako, mentality yako. Mimi sio mshabiki sana wa kupaka paka mafuta ya deliverance. Mafuta yangu ya deliverance ni neno lenye uwezo wa kuwafungua watu watoke kwenye mateso ambayo wapo. Sasa unaweza kwenda kwa nabii huyu, ukaenda na kwa mtume huyu, ukaenda na kwa nabii huyu, lakini ninachokifahamu neno moja ya kwamba mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Punga mkono wako pamoja nami, haleluya. Sasa nazungumza juu ya sadaka ya fungu la kumi na ninazungumza juu ya zaka kamili. Napozungumza sizungumzi kwa sababu usharika una shida, hilo mnielewe sawa sawa. Mungu wetu hapiganiwi. Hatuna vita vya jihadi humu ndani ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania au ndani ya Ukristo. Unaweza ukaona jihadi na takbiri mahali pengine, lakini ndani ya kanisa hatuhitaji, wala kazi ya Mungu haitengemezwi, kwa sababu Yesu Kristo alikufa akafufuka. Mtu aliye hai sio wa kutetea. Hivi tunaelewana sawa sawa wapendwa? Kwa hiyo kama kuna nabii mwingine alikufa na hakufufuka, waache wamtetee hata kwa upanga, hata kwa kujilipua, hata kwa namna yoyote ile, lakini Yesu yu hai, yeye anajitetea. Kwa hiyo hatufundishi hapa kwa sababu wewe ndio tunakuhitaji kwa ajili ya kazi ya Mungu. Si Mungu anayekuhitaji wewe, ni wewe unayemhitaji Mungu. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Yaani wewe hauhitajiki kwa jambo lolote kwa kazi ya Mungu, lakini Mungu, wewe unamhitaji Mungu kwa kazi zako, kwa mipango yako, kwa maisha yako, kwa baraka zako. Ni wewe unayemhitaji Mungu. Niseme jambo gumu mnielewe sawa sawa. Nataka niseme jambo gumu ili mnielewe ya kwamba hata katika usharika, kwa mfano kama usharika wa Kimara, si Mastai anayeutaka usharika wa Kimara, wala si Mastai anayehitaji usharika wa Kimara, ni usharika wa Kimara unamhitaji mchungaji Mastai. Tunaelewana sawa sawa hapo wapendwa? Tunaelewana? Kwa maana nyingine ya kwamba Mungu, wewe ndio unamhitaji Mungu katika maisha yako, na sio kwamba Mungu anakuhitaji wewe na kwamba kama haupo kazi ya Mungu haitafanyika. Pasipokuwa na mchungaji Kimaro bado kazi ya Mungu itafanyika. Haleluya. Pasipokuwa na wewe bado kazi ya Mungu itafanyika. Hilo nataka ulielewe mapema kabla sijaendelea mbele. Sasa nazungumza juu ya kutoa zaka kamili. Zaka kamili. Napozungumza juu ya utoaji wa zaka kamili na masomo ambayo tumefundisha, tumesoma hapa, tuna mambo machache ambayo ni muhimu sana niweze kuyatafakari na kuyaangalia. Kuna some theological point of view, some theological arguments katika mambo haya ambayo nimesoma, hoja mbalimbali za kitheolojia. Kwanza, kuna zaka kamili, hilo neno zaka kamili. Pili, kuna hoja ya msingi ambayo Ibrahimu alimwambia Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi nchi hii? Na hapa Ibrahimu, Mungu akamwambia niletee sadaka. Kwa maana nyingine, tuna hoja ya kitheolojia inayosema ni sadaka inayotangulia muujiza na sio muujiza unaotangulia sadaka. Tofauti sana na watu wengi huwa wanakujaga kusema ninamshukuru Mungu kwa maana nilifaulu mitihani yangu. Kumbe ilikuwa utoe sadaka kabla ya kufaulu mitihani. Tunaelewana sawa sawa? Mungu alimwambia Ibrahimu, nitolee sadaka ya ndama na mbuzi uniwekee hapo. Kwa maana unauliza swali hili ya kwamba nitapataje kujua ya kwamba nitairithi nchi hii? Hilo ndio swali ambalo nawe unajiuliza. Nitapataje kujua ya kwamba biashara ninayofanya Mungu atanibariki? Napataje kujua ya kwamba ndoa ninayoingia Mungu atanibariki? Napataje kujua ya kwamba mitihani ninayokwenda kufanya nitafaulu? Napataje kujua ya kwamba kazi kwenye interview ninayokwenda ninakwenda kupokea? How sure I am? Nina hakika ipi? Na ninaweza kuhakikika vipi? Ibrahimu alimwambia, sijui Ibrahimu alikuwa Mnyakyusa, alikuwa na element kama za Kinyakyusa, kama sio za Kichaga Kichaga hivi, ambazo unauliza kwanza nina hakika gani? Yaani umeniambia ninapata nchi, umeniambia ninarithi nchi, sina uzao, lakini ni hakika ipi utakayoniambia? Ndipo Mungu akamwambia Ibrahimu, nitolee sadaka, kwa sababu sadaka utakayotoa inatangulia muujiza. Na utakapotoa sadaka hii, hapo ndipo utakapokuwa na hakika ya mambo ambayo unayafanya. Jambo la tatu ni kufukuza tai. Ibrahimu akatoa sadaka akaiweka pale, lakini changamoto iliyofuata ni kufukuza tai. Akafukuza tai mpaka saa 12 jioni, ndio Mungu akashuka na moto ukairamba ile sadaka. Na jambo la nne ni alaye. Kuna kitu tumekisoma hapa kigumu. Alaye. Alaye ni nani? Alaye hana jina. Alaye anasema nami nitamkemea alaye. Nikianza kufundisha religious economy hapa, nikafundisha watu juu ya uchumi according to the Bible, kutokana na Biblia, na nikakuombea, lakini kama kuna alaye katika maisha yako ni hasara kubwa. Lazima unamhitaji Mungu mwenye nguvu ya kumkemea alaye katika maisha yako. Punga mkono wako pamoja nami. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Alafu na jambo la tano na la mwisho, kwa kuwa hukunizuilia. Kwa kuwa hukunizuilia. Kitendo cha kuzuilia. Ndani ya kutoa sadaka kuna nguvu ya kuzuilia. Na ni kwa nini unazuiliwa? Kwa sababu roho ya ufukara na umaskini ndiyo iliyo na tabia ya kuzuilia ili usifike mahali pa kubarikiwa. Anasema kwa kuwa hukunizuilia, Nimeapa kukubariki, nitakubariki. Kwa hiyo ikiwa Mungu ameapa na ukiwa unatembea kwenye kiapo cha Mungu cha baraka, nobody can stop you. Haleluya. Sasa nataka kufundisha kidogo juu ya zaka kamili. Ni strategic ipi ya kwako ambayo umejiwekea kutoa sadaka? Kwanza nataka nikuambie, kutoa sadaka ya zaka fungu la 10 kamili si kitu kirahisi. Yaani nisikufariji kwamba inawezekana. Hata mimi ni mchungaji, mtheolojia, niko madhabahuni, lakini nimejiwekea self discipline ya kutoa hiyo sadaka kwa sababu si kitu kirahisi. Kwanza nataka niseme hivi, katika mambo yote duniani sadaka ndicho kitu pekee kinachomkutanisha Mungu na shetani. Niseme hivi, ukienda kwa Mungu utakuta amani, ukienda kwa shetani utakuta fujo. Ukienda kwa Mungu utakuta upendo, ukienda kwa shetani utakuta uadui na mafarakano. Ukija kwa Mungu utakuta utakatifu, ukienda kwa shetani utakuta dhambi na uasi. Ukija kwa Mungu utakuta kila kitu kiko negative, lakini sadaka peke yake ndiko ambacho ukienda kwa Mungu utakutana nacho, na ukiamua kuwa Freemason utakutana nacho. Ni kitu pekee. Ukiwa kwa Mungu sadaka. Ukisema Mungu simtaki, ngoja niwe Freemason, ni sadaka ya gharama. Utoe mtoto wako, utoe mkeo, utoe mume, uangushe mabasi, uchinje watu, utakutana na gharama ya sadaka, kwa sababu hiyo ni principle katika ulimwengu wa roho, ndio inayoweka. Uende kwa shetani sadaka, uende kwa Mungu sadaka. Na mimi siwezi kufundisha mahali pengine pa kuanzia kama sikufundisha hicho kitu na uweze kukielewa sawa sawa. Nimekaa usharika wa Kariakoo, nimeona watu walio join na Freemason ambao walikuwa wanakuja baada ya ibada zinapoendelea Morning Glory, kadiri wanavyoendelea wakizungumza namna ambavyo wametumia gharama kubwa ya damu za watu. Labda nitoe ushuhuda wa mtu mmoja tu kwa haraka sana. Mmoja alikuja ofisini kwetu na akaleta matakataka yake tukayachoma. Yeye anafanya biashara na alikwenda kwa mganga mmoja Chitipa Malawi. Alipokwenda kule Chitipa Malawi amepelekwa na wenzake, kumbe ndio kujoin huko kwenye mambo ya Freemason. Na alipofika kule akakuta kuna mbuzi ana mimba jike. Akaambiwa uko tayari kumtoa huyu mbuzi tumtoe kafara? Akakubali. Na akaambiwa amchinje yule mbuzi. Akachukua kisu akamchinja yule mbuzi. Alivyompigilia yule mbuzi hivi shingoni damu zikatoka. Mbuzi alianguka akajinyoosha akafa. Ye hana habari ya kitu alichokifanya. Kumbe baada ya nusu saa tu akapigiwa simu. Mke wake alikuwa mjamzito wa miezi 8, amekufa na mtoto tumboni. Ghafla akalia, lakini ameshaingia, anafanya nini? Akaniambia mchungaji, nikajikausha kisabuni, nikarudi, nikapata mileage ya biashara. Yaani kuna kama vile unavyoweka muda wako wa hewani, si ndio? Kwenye Voda au Tigo, si kuna ule muda wa cheka. Kwa hiyo ukishatoa ile blood unapata muda wa kuwa hewani kibiashara kwa miezi, kwa mwaka. Baada ya hapo inafika expire date. Ilipofika expire date akarudi tena, akakuta mara hii kuna mbuzi mwingine, kimbuzi cha kiume kibeberu kidogodogo. Akaambiwa uko tayari kumtoa? Akasema nifanye nini? Akamtoa. Alipompiga kisu, baada ya nusu saa mtoto wake wa form 3 mvulana amegongwa na gari na amekufa. Sadaka. Akapata muda wa hewani, akarudi, muda wa hewani tena ukaisha. Akaambiwa sasa lazima aongeze kiwango cha damu. Akafika mahali pa kuangusha basi. Aliniambia niliangusha mabasi matatu. Nikamuuliza unaangushaje basi? Akaniambia kuna kitabu aliniletea hivi limeandikwa andikwa Kiarabu Arabu hivi. Kwa hiyo ananiambia unaondoka mpaka Ubungo na unachukua, kuna kijiti ametoka nacho huko Chitipa Malawi, kijiti kama hiki cha kutobolea meno lakini kimenuizwa. Unaenda kununua tiketi, alafu ukinunua tiketi unaileta unailasa kwenye kile kitabu, unaisomea dua usiku kucha. Asubuhi unairudisha pale Ubungo, unaingia pale kwenye basi, unakaa kwenye siti, unawahi kuwa mtu wa kwanza kwenye hilo basi, alafu unaiweka pale kwenye siti. Wakati basi inaondoka unaisokomeza ile tiketi kwenye siti, unaiacha hapo.
Halafu ukiondoka tu utasikia mzinga unalia mahali popote. Lakini kukiwa kuna mlokole kwenye hiyo basi ni shida kubwa sana mchungaji, na wametuletea hasara kubwa sana. Na unajua kilichotokea ni kwamba akaniambia nimeangusha mabasi matatu. Akaniambia kuliko basi lisianguke, inawezekana ukaona mbwa amegongwa, paka barabarani, ng'ombe, mbuzi, lazima kitu cha damu kitokee. Lakini sasa siku hiyo akawa anakwenda China na wafanyabiashara wenzake, na muda wake wa kuwa hewani umeisha. Wenzake wanasoma, wanakula, wanashuka hotelini, wanaingia. Akawauliza, mwenzenu, nyie muda wenu wa kuwa hewani, mbona mna raha kiasi hiki? Wale wakamwambia, sisi tunaabudu ibada ya Morning Glory Kariakoo, tu ni wafanyabiashara, hatunaga damu, hatuna expire date, tunayo damu ya Yesu Kristo. Haya ya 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 ya. Damu ya Yesu inayonena mema. Hebu mpigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Wapendwa, akawauliza, yani hamna chochote wala mzizi, na wale magorofa naona mmejenga. Sema hatuna chochote. Alipotoka China, break ya kwanza ni pale kanisani. Akasema, mchungaji, hawajajua watu thamani ya hii damu ya Yesu. Ndiyo damu inenayo mema. Akafika pale akatubu, na sisi tukamtangazia msamaha wa dhambi. Na leo anaendelea kushiriki ibada pale, na nguvu ya Mungu imeendelea kumuonekania na amebarikiwa. Hebu nisaidie kumpigia Jehova makofi mengi ya shangwe. Kile ninachozungumza hapa, nasema juu ya sadaka. Na mimi nataka niwaambie hapa kanisani ndio kuna neema neema kwa sababu ya damu ya Yesu. Lakini once ukiamua ku turn off ukaingia kwenye Freemason, hakuna joki. Ni neno kwa neno, papo kwa papo, pasu kwa pasu. Muda wa hewani ukiisha ni kama tigo tu. Mpendwa, kifurushi chako kimekwisha. Kwa nataka kuzungumza hapa juu ya zaka kamili. Nataka nikwambie umuhimu wa sadaka. Ni Mungu wetu alitoa sadaka kwanza kwa ajili yetu. Ni yeye alimtoa Yesu kwa ajili yetu. Tuko kwenye kipindi cha Pasaka. Hakuna gharama yoyote unayoweza kuilinganisha kama Mungu alivyomtoa Yesu kuwa sadaka kwa ajili yetu. Yeye akatununua katika damu yake ya thamani, katika utajiri na heshima. Yeye ametufanya kuwa makuhani, uzao mteule, watu wa milki ya Mungu. Yeye ametununua kwa damu yake ya thamani. Haleluya. Wanazungumza juu ya strategic ipi ambayo wewe umefanya maishani mwako ya kutoa sadaka ya fungu la 10 kamili. Nachozungumza hapa ni kamili. Tunategemea kuwa na ibada ya fungu la 10 ya mwezi wa 4, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 4. Na mimi ninatamani pamoja na wewe, hebu kusimama madhabahuni pa Bwana kwa mara ya kwanza katika sadaka ya fungu la 10 kamili. Haleluya. Nasema ni strategic zipi ambazo unatumia ili kupingana na yule alaye. Kwanza, mimi sijui ya kwako, lakini mimi naweza nikasema chache nazozifahamu, case study chache ambazo nazijua. Na hapa ninazungumza juu ya kutoa kamili. Sizungumzi juu ya kutoa tu, nazungumza juu ya kutoa kamili katika vyanzo vya mapato yako, vile ambavyo unaona Mungu amekubariki. Na kwa kweli si kwamba haujui, sema unapotezea. Yaani si kwamba haujui. Na siko hapa kukufundisha toa hivi. Kujua unajua, maana hata taa nyekundu inawaka ndani yako. You know yourself. Wala lakini Waswahili wanasema ninapotezea. Sasa tangu ulikuwa unapotezea, leo acha Mungu aseme na wewe. Punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Mimi ni mchungaji na kaaga kwenye hii madhabahu kabisa, ni muombaji, ni mchungaji na utafuta uso wa Mungu. Lakini kutoa sadaka ya fungu la 10 sio rahisi kiasi hicho. Sio rahisi kiasi hicho. Kwa sababu pana siri kubwa. Kutoa ni ufunuo. Yaani sio useme nataka kutoa, sio unataka kutoa. Mungu ukinifunulia kutoa. Kutoa ni msaada wa Mungu uhusiane na maisha yako. Lakini usifikiri kutoa kamili ni kitu kirahisi. No. Kwa sababu ya huo ugumu, mimi na strategic plan za kwangu ambazo tangu Kariakoo na hata hapa. Mwasibu yupo hapa. Kuna mwasibu wa usharika huu. Jacob huko hapa au huko hapa? Labda ataingia ibada ya pili pengine. Lakini strategic nilionayo ili niendelee na Mungu wangu kwa uaminifu. Mshahara wangu hapa, na mimi nalipwaga mshahara jamani, hapa kanisani kwenu na mimi na mshahara. Kwa hiyo nilimwambia mwasibu, haiwezekani nikate pay as you earn, inakatwa, si kodi gani zikatwe, na kodi nyingine kero, ha?
Unaweza ukatoa kodi kwenye mshahara wako alafu unashangaa watu.